People in West Africa are starting to live better than people in the Western world.
Ya, napenda nitafsiri ile video ya kwanza.
Now, I'm not talking about everybody, but I'm talking about if you're well-to-do, if you're doing pretty good in your life, it's better to be doing really well in Africa than it is to be in America.
Yule mzungu amecompare Afrika, matajiri wa Afrika na matajiri wa Ulaya.
Now, I'm currently in America, and it's like a little bit of a culture shock coming back from Africa because when you come here, you're around people who on paper, they're very successful, rich, and all that.
Amesema watu wa Afrika wanaishi vizuri kuliko watu matajiri wa Afrika wanaishi vizuri kuliko matajiri wa huku Ulaya. Amesema kwa mfano Afrika mtu akiwa na nyumba ni ya kwake, lakini huku Ulaya una nyumba lakini una mkopo kwenye nyumba hiyo.
But all these people are drowning in debt. They got a nice car, but they don't own it. They've got a lease on it. They may say that they own a house, but they kind of do, but they have a huge mortgage on it.
Hii ni nyumba yangu, ni nyumba ya mkopo, ni mortgage.
But in Africa, people own everything outright. And what does this lead to, like in day-to-day life?
Huku Ulaya tena amesema ukiwa na gari nzuri, unaweza kuwa na gari nzuri lakini ni gari la mkopo.
Well, when you know someone who's well-to-do in Africa, they're a lot more relaxed.
Hili ni gari langu, gari la mkopo.
They feel like they can go on trips with you.
Hili gari lingine ni gari la mume wangu, ni gari la mkopo.
They're a lot more generous. People here, even though they may have a lot of money on paper in America, the second they let their foot off the gas, the second they stop hustling, those bills will catch up on them really quick.
Kwa hiyo mzungu ameweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani Afrika ukiwa una nyumba, nyumba ni ya kwako, sio ya mkopo. Lakini huku Ulaya ukiwa una nyumba, nyumba ya mkopo, gari ya mkopo, gari ya mkopo, kila kitu ni mkopo, mkopo kuanzia kichwani mpaka miguuni.
And it shows like kind of why I feel West Africa is the future, because here people are putting up an appearance of being rich, well-to-do, but it's fueled by debt and it's fueled by them working two jobs.
Lakini Afrika ukiwa na chako ni cha kwako, sio kwamba unadaiwa.
Husband and wife are both working high-paying jobs, 50 hours a week each, and doing all of that to just create this facade.
Kwa hiyo mzungu amependa aonyeshe ni jinsi gani Afrika ni nchi nzuri.
Whereas in West Africa, once these guys have made it, they're living good lives.
Unaona, ni nchi nzuri, tumebarikiwa Afrika, tuna kila kitu, tuna madini, tuna maji, tuna kila kitu, udongo mzuri, tunapanda vyakula, havihitaji hata upande na mbolea.
They're having that balance in life and they're not killing themselves. So I think long term, who am I betting on? I'm betting on the lifestyle of West Africa.
Unaona, lakini sisi Waafrika wenye Afrika yetu tunaidharau. Waafrika wenzangu tunaoishi huku Ulaya, mzungu huyo ameamua kwenda kuinvest Afrika huko upande wa Ghana, anafanya miradi ya kuuza, ya kujenga manyumba na kuyauza. Kwa hiyo amezungumzia vitu vingi, ameweza tena kuonyesha kwa sababu gani yeye ameamua kwenda kuinvest Afrika. Anasema kwamba Afrika idadi ya watu inaongezeka, yaani Afrika watu wanazaana, lakini huku nchi za Ulaya wanaozaa ni kidogo, hawazaani sana. Unakuta mtu ameamua kuzaa mtoto mmoja wala wawili. Kwa hiyo labda miaka 40 50 ijayo watu wote huku walio wengi watakuwa wazee, lakini Afrika bado vijana, watu wanaendelea kuzaana. Kwa hiyo youth population kwa Afrika itaendelea kukua na kuongezeka. Hivyo basi ukifanya miradi yako ya kudumu kwa Afrika utapata matokeo mazuri, lakini kwa huku Ulaya kama ni miradi ya muda mfupi unaweza ukaifanya huku Ulaya. Hivyo ndugu zanguni wa Afrika, tupende nchi zetu za Afrika. Tuna nchi nzuri, Afrika ni nzuri, ina kila kitu. Kwa hiyo ni kuhamasishe wewe na mimi tujifikirie kufanya kitu huko nchini kwetu.